Ni wasaa mwingine tena wa kusikiliza hadithi. Karibu Cheche na Manyunyu. Natumaini umu heri wa afya, lakini kama si hivyo nakutakia heri zote zile, uweze kurudi katika hali yako ya kawaida. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, bonyeza subscribe uwe mwanzilishi kati ya subscribers waanzilishi wa channel ya Cheche na Manyunyu, hadithi za Cheche na Manyunyu. Hapa ni hadithi tu. Hadithi yetu ya leo inaitwa Matakwa Matatu ama Three Wishes. Kwa hiyo bila kuendelea zaidi, turuke na tuanze kusikiliza hadithi yetu ya leo. Hadithi hadithi. Kulikuwa zamani hizo za kale mpasua mbao mmoja mchapakazi sana, ambaye kwa kweli alikuwa na dhiki tu, na haikusaidia kuwa na mke muongeaji na mlalamishi mno. Kila muda yeye pepele pepele kama firimbi. Hatimaye mpasua mbao wetu kwa huzuni alitamani hata angekuwa amekufa, kwa maana hakuna ndoto yake hata moja iliwahi kutimia. Aliona kila siku ni mateso bila faraja. Hii huzuni yake ilimfikia jini. Jini huyo alikuwa mtoa radi, na jina la huyo jini ilikuwa Radi. Siku ambayo mpasua mbao alijipanga kabisa ajirushe kutoka kwenye mti na kupoteza uhai wake, Radi akamtokea. Mpasua mbao alipomuona tu alijua ni nani. Alishuka mara moja kutoka kwenye ule mti mrefu, akapiga magoti na kuomba amhurumie, asimrushie radi, maana huyu jini alikuwa anasifika sana, akikutokea yani hamna maongezi, anakurushia radi hapo hapo utasikia tu umeungua vipande vipande, basi umeangamia. Basi akamwomba msamaha amhurumie, asimrushie radi limwangamize. Mimi sijaja kukuadhibu, Radi akamwambia, ila nimeona una huzuni sana ambayo haina sababu kwa kweli. Hivi mimi nitakupa nafasi tatu, useme kitu chochote unachokitamani na lazima nitakutimizia. Kumbuka nafasi ni tatu tu, hivyo fikiria sana kabla hujaamua. Chochote utakachosema unatamani, mimi nakupa, yaani chochote utakachotaka unapata. Mpasua mbao alipatwa na tabasamu ya ghafla. Sawa, nitafanya hivyo. Hapo hapo Radi akapotea. Mpasua mbao alikuwa na furaha ya kupitiliza. Alikimbia nyumbani ili aweze kutafakari vitu vitatu anavyovitamani zaidi, ili akivisema tu Radi amtimizie. Oh, pia alihitaji kumwambia mke wake. Kabla hata mke wake hajaanza kulalamika kwamba oh, mbona amerudi mapema, anataka walale njaa na kadhalika, Mpasua mbao akamwambia ile habari njema. Hebu pata picha mke wangu, vitu vitatu tunavyovitamani eh? Najiona kabisa vile nitakavyokuwa, yani tajiri, yani sisi tutakuwa matajiri. Wewe sasa utakuwa unavaa vitu vya almasi, nguo za rubi, vitu vya kupendeza pendeza tu yani. Subiri kwanza John, mke wake alisema baada ya kuelewa kinachoendelea. Tusifanye papara kwenye kusema tunataka nini. Tukae chini tufikirie kwa umakini. Kwa kweli, tuchukue kapombe kidogo hivi na mvinyo, tukae hapo kibarazani tuburudike huku tukiwa tunatafakari, si ndio eh? Sawa sawa mume wangu. Wewe washa moto hapo tutakapokaa ili tuwe tunaota moto pia, kuna kabaridi. Itakuwa kama zamani kipindi ndo tunajuana eh. Basi mke na mume kwa mara ya kwanza tangu zamani sana wakakaa pamoja kwa furaha wakivitafakari vitu wanavyovitamani, ila hawasemi, maana ukisema tu Radi anaweza akatimiza. Anasema, oh, natamani nyumba. Unashangaa nyumba imetokea, na wewe ulikuwa unataka labda useme unatamani uwe na kisiwa chako ama meli ama ndege. Basi wakakaa pale wakitafakari vitu wanavyovitamani na kujaribu kusema kipi sana ndo chenye umuhimu ili Radi aweze kuwapa. Ah, huu mvinyo mzuri sana, alisema John akiwa ameshikilia kikombe chake. Natamani tungekuwa na sausage za kutafunia hapa pembeni, zingeendana sana na hiki kinywaji. Hata kabla hajamaliza kuongea yale maneno, sausage nyingi sana zilipita mbele yao kutoka pale palipokuwa na ule moto. Na sausage zilikuwa zinaendelea kupita hewani nyingi kweli kweli, kiasi kwamba mimi, wewe na mabinamu zetu wote tungewapa hizi sausage, lakini haziishi kwa sababu John amesema ametamani. Mke wa mpasua mbao alikuwa ashatambua kilichotokea. Punda mkubwa we, yaani sijui ukoje, akaanza kufoka. Kumbuka nilikwambia huyu mama ni mwongeaji mno.
Umekuwa hapa unajiita hapa, oh, utavaa almasi, sijui rubi, afu unaomba soseji. Soseji ndio zitakupa utajiri? Usiongee sana mke wangu, John alijibu huku akiwa amejishika kichwa. Inawezekana alishaanza kulewa, maana huu mvinyo ni mkali, lakini hakuna kilichoharibika. Bado tuna nafasi mbili ya kusema chochote tunachokitaka. Yule mama kwani alinyamaza basi? Yaani ni heri mtu kufuga mbuzi, unajua hata siku moja utamla. We nikupeleke wapi we mme wangu wewe? Yaani mbona una akili mbovu kama punda? Kweli unaweza omba soseji, mtu wa maana unaweza omba soseji, umeshindwa hata kusema tupate nyumba mpya. Ingekuwa inawezekana, bora nibadilishane na muuza duka anipe kiroba cha mchele nafuu kuliko mwanaume. John alikuwa amechoka kusikiliza kejeli na matusi kutoka kwa mkewe. Alianza kupata hasira na kubadilika rangi ya sura. Acha basi, si nimekubali nimekosea. Mbona unaendelea kulalama na kusema? Natamani hata soseji moja ingeingia inase kwenye tundu la pua yako, pengine utashindwa kufungua mdomo. Hata wenzio nao wapumzike. Kila saa maneno. Maskini mama wa watu. Mdomo ukaponza pua, na kweli soseji moja ilinasa kwenye pua yake, na alijaribu kuitoa lakini wapi, haikubanduka. John sasa alikuwa ashajua kilichotokea. Ametumia nafasi mbili, moja tu imebaki. Akawaza aweze kuchagua kumwokoa mke wake na kile kilema alichompatia cha sausage puani. Ushakutana na mama na sausage puani wewe? Maana kiukweli alikuwa anachekesha. Au John angeweza kuomba utajiri ili aachane na dhiki yake na maudhi yake. Akaamua kumgeukia mke wake. Haya, ulingo ni kwako sasa mke wangu. Unataka nini? Almasi na rubi, lakini ubaki hivyo hivyo na hiyo sausage usoni? Au unataka nitumie nafasi yangu ya mwisho kukuondolea hiyo sausage urudi kama ulivyokuwa awali? Mume wangu, siwezi kuishi nikiwa na hii sausage jamani, sijazoea, naonekana mbaya. Kuhema tabu, kuongea shida. Naomba utumie nafasi yako ya mwisho kuniondolea adhabu hii. Ah, sawa. Kwa hiyo mpasua mbao wetu hakuwahi kuwa na almasi wala rubi nyingi. Maisha yake yalibaki vile vile licha ya kupewa nafasi tatu ya kuyabadilisha. Kapewa hivi mkononi lakini akabaki vile vile. Je, mke wake alipunguza kuongea? Nasikitika kuambia kwamba hapana, ulimi bado ulikuwa kama umechanjiwa, lakini kwa sasa alikuwa mtu wa shukurani kwa mume wake aliyemtoa ile sausage iliyokwama kwenye pua yake. Maana mume wake angeamua, angeweza kumwacha pale pale, akamwacha na yeye, akaomba mke mwingine au akasema anatamani kuhamia mji mwingine, lakini mume wake muungwana akamwomba Radi amtoe ile sausage mke wake. Na hadithi yangu inaishia hapo. Hii hadithi ya leo ilikuwa fupi tu, natumaini umeipenda. Hebu niambie kwenye comments hapo chini umefurahia kitu gani, umejifunza nini? Wewe ungekuwa ndo mpasua kuni wetu John, ungefanyaje? Wewe ungefanyaje ungepewa nafasi tatu na mke wako ndo huyo makelele makelele? Ama kama wewe ni mama, mume wako ana makelele, ungefanyaje? Haya, tukutane tena katika hadithi za Cheche na Manyunyu. Kama nilivyokuambia, kama hauja subscribe bado, usisubiri, usisubiri, mambo ni mengi, mambo ni mengi mazuri. Subscribe na tukutane tena siku nyingine. Bye.